Wewe Registrar of Political Parties, kama unataka kufanya siasa, register, resign from that office. Resign kutoka kwa hiyo ofisi, ukuje huku nje ufanye siasa. Wacha kutumia ofisi ya Registrar of Political Parties to play politics. Wewe John Cox, sijui whatever you are called, John Cox. Anataka kusema hivi kwamba tunaona Linda Mwananchi, ule mtu ambaye anaitwa Registrar of Political Parties, anaitwa John Cox Lonyoku. John Cox Lonyoku, Registrar of Political Parties in Kenya, amekataa kuregister chama inaitwa Linda Mwananchi, chama ambayo ni movement kubwa ya Wakenya. Amekataa kuregister chama na amekuwa influenced with the powerful individuals kwamba asiregister chama ya Linda Mwananchi. Na sisi tunataka kuambia mtu anaitwa Registrar of Political Parties John Cox Liliono, sijui John Cox nani whatever, John Cox, John Cox whatever, huyu ambaye ni Registrar of Political Parties John Cox whatever, tunataka kuambia hivi, Linda Mwananchi is a very big movement. It is a tsunami. Na kukataa kuregister hiyo chama, it is like sealing your ass with a sellotape to stop diarrhea. This is a movement that cannot be stopped. It can't be stopped. It can't be stopped. Hii movement iwezi simamishwa. Linda Mwananchi iwezi simamishwa. Viongozi wa Linda Mwananchi walienda kwa John Cox ambaye ni Registrar of Political Parties. John Cox akawaambia kwamba walienda kumuuliza a review decision yake. Alikuwa amekataa mwanzoni kuregister Linda Mwananchi, ati kuna chama inatumia jina kama hiyo. Walipoenda kutana na yeye akasema ata review hiyo decision. I will review the decision ambayo alikuwa amefanya hapo mwanzoni. Akasema within 7 days ata communicate. Few hours later, masaa machache, chama ingine ilikuwa registered haraka haraka na jina Linda. Chama iko na sijui hiyo chama iko na watu watatu, hata hawajui kuongea Kiingereza, watu watatu ambao wanaonekana wako confused, three individuals, sijui ni watatu ama wanne ama watano, hawana members, wametumwa tu, enda enda mjiite officials wa Linda, enda mtoe press, yani huyu Registrar of Political Parties could not approve the registration of Linda Mwananchi ya kina Sifuna, but he quickly approved and processed the registration of another party with a similar name. In very few hours it was registered, in very few hours. Hii ukora Moi alikuwa anafanya hii ukora miaka zilizopita, na tunataka tuwaambie Linda Mwananchi is a big movement, hamwezi kuisimamisha. Hii ujinga mnafanya hii utoto mnafanya, hamtasimamisha Linda Mwananchi. You will not stop Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is a movement na itawakanyaga. Linda Mwananchi itawakanyaga. Huyu Registrar of Political Parties ambaye amejiingiza kwa siasa, yani yeye inafaa kuwa independent. Huyu John Cox sijui nani whatever, inafaa kuwa independent. A registrar of political parties must be an independent person, lakini huyu amekuwa mtu wa UDA. A registrar of political parties must not play politics. A registrar of political parties must not be partisan. Lakini huyu registrar of political parties ambaye tuko naye saa hii ni UDA, UDA damu, anafanya kazi ya UDA, anaambiwa tu fanya hivi, fanya hivi, anapigiwa simu, anaambiwa vile atafanya. Na sisi tunataka tumwambie huyu registrar of political parties, sisi sio wajinga Kenya hii, na Wakenya wameerevuka. Badala wewe ufanye kazi yako independently, unacheza siasa. Wewe registrar of political parties, kama unataka kufanya siasa, register, resign from that office, resign kutoka kwa hiyo ofisi, ukuje huku nje ufanye siasa. Wacha kutumia ofisi ya Registrar of Political Parties to play politics. Wewe John Cox, sijui whatever you are called, John Cox, John Cox. Na tunataka tuwaambie Edwin Sifuna is a movement. Edwin Sifuna is a movement. Labda mtoe hiyo jina Sifuna, labda muue Sifuna ama mumunyang'anye hiyo jina Sifuna. Edwin Sifuna tunamfuata vile tulikuwa tunafuata Raila. Tukifuata Raila hatukuwa tunafuata chama. Tumefuata Raila miaka mingi, hatukuwa tunafuata chama, tulikuwa tunafuata Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga was the political party. Saizi Edwin Sifuna is a political party. Edwin Sifuna is an institution. Edwin Sifuna is a movement. Is a movement. Edwin Sifuna hata akuja na chama inaitwa Panya, saa hizo tu tutasema sisi ni panya. Edwin Sifuna akuja na chama inaitwa Kuku, saa hizo Wakenya wataanza kusema sisi ni kuku. Edwin Sifuna akuja na chama inaitwa Punda Imechoka, Wakenya tutaanza kusema saa hiyo sisi ni punda. Edwin Sifuna akuja na chama inaitwa Ndege, sisi tutaanza kujiita sisi ni ndege. It doesn't matter. We don't care about the party. We don't care about the party. Sisi tunafuata Edwin Sifuna vile tulikuwa tunafuata Raila, vile tulikuwa na huyu Ruto, huyu Ruto ako too petty. Huyu Ruto akitaka kuregister UDA, Ruto alikuwa amekosana na Uhuru, walikuwa enemies, hawangeweza kusalamiana, they could not see eye to eye. Uhuru akiwa president, Uhuru haku prevent Ruto kuregister chama yake ya UDA. Uhuru hakuna kitu alifanya kuzuia Ruto kuregister chama yake ya UDA because Uhuru aliamini kwamba every Kenyan citizen has a right to belong to a political party of his choice. Huyo Uhuru ambaye Ruto alituambia ni mlevi na mvutaji wa bangi, huyo mlevi hakuzuia Ruto kuregister chama hata kidogo, hata kidogo. Lakini huyu Ruto Mkristo huyu ambaye anaenda kwa kanisa kuimba hymns, anaenda kwa kanisa kuquote Bible verses, ndiye anazuia Sifuna kuregister chama. Yaani Ruto haamini kwamba Sifuna ako na right of belonging to a political party of his choice. Ruto does not believe in that. Na tunataka tuambie Ruto, hata uzuie Sifuna kuregister Linda Mwananchi, those ones are the last kicks of a dying horse. Those ones are the last kicks of a dying horse, and we don't care which party Sifuna will come with. Kama tumeamua ni one term na tumeamua ni Sifuna, and there is nothing you will do about it. There is nothing you will do about it. Sisi tumeamua and we are focused na tuangalii nyuma. Haijalishi Sifuna atakuja na chama gani. Mnaweza chukua hata hiyo Linda Mwananchi mkule kama mnataka, mnaweza chukua mkule, lakini hii movement ni kubwa na hii movement hairudi nyuma na hatutishiki. Labda muue Sifuna, na hata mkiua Sifuna kuna Sifuna wengi, there are very many Sifunas. Sisi wote tunaitwa Sifuna, na Ruto akumbuke kwamba hizi vitu anafanya zote, finally he will have to go home. He will have to go. Hizi vitu Ruto anafanya hazitamsaidia. Wewe register political parties, wewe saidia tu Ruto, but those ones are insignificant and inconsequential. Ruto will still go home in 2027. Asanteni.